Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Jina naitwa Renald Dedani Deuli, alimaarufu la Kichangani Amazing. Ningependa kuwakaribisha wanakijiji wote wa Kichangani ndani ya tarehe 22 itakuwa ni Tanzanite. Bro namwambia kabisa atoki. Yaani nje ndani atoki bro. Kipigo ndio chaenda kumpiga kipigo cha mbwa mwizi. Sicheki na mtu mimi. Naenda kufanya kazi. Kazi utaiona Babuu Ruda. Kazi utaiona Babuu Ruda. Kazi utaiona Babuu Ruda. Yeye kwa sababu naye bondia anafanya mazoezi, siwezi nikasema raundi ngapi. Ila raundi yoyote anaweza akakaa. Mimi najiamini nimefanya mazoezi ya kutosha na naendelea kufanya mazoezi ya kutosha kwa ajili yako bro Babuu Ruda. Hayo maneno yake tu hata kwenye kanga yapo. Ila kama anajiamini kama anavyojiamini mimi, mwanaume wa kweli tutaenda kumjua kwenye ringi. Mimi ningependa kuambia wasio na wasiwasi. Huu ni mchezo kama mchezo mwingine. Mimi naenda kushinda game hii, no chenga no nini, no wasiwasi. Ninajiamini 99%. Wapenzi wangu wa Kichangani wote.
Oya.
Haijalishi na jina gani, lakini nahakikishia ushindi mkubwa sana utafika ndani ya Kichangani hapa.
Inshallah.
Hatoki mtu.
Asha Juma Zomola. Kwa kumwambia mdogo wangu hapa Renald, namwambia akachinje. Asiache kitu, aje atuletee matokeo yaliokuwa muhimu kwetu sisi. Sisi mama zake tupo kwa ajili yake yeye. Hiko ndo tunachokitaka kwa ndugu yetu Renald. Hawezi kwa Renald. Ila asianze kusema sijui mama anaumwa, sijui mjomba anaumwa, aache hizo. Hatutaki visingizio. Sasa hivi tunataka kazi. Aje afanye kazi yake inahitajika tarehe 22, aje katika pambano. Hatutaki visingizio vya vikwazo mama anaumwa. Aje apigane na Renald tujue nani mshindi kati ya Renald. Mimi nasema mimi namwamini Renald. Renald yuko vizuri na ataenda kufanya kazi ambayo inampeleka huko. Renald atapigana na atampiga, atachinja kabisa. Renald nakwambia kachinje, usibakishe kitu. Piga kabisa.
Ya, kwa jina naitwa Ali Kolwa kutoka Kichangani. Si maandalizi tunayo kitambo. Yaani kupitia udogo si hatuna pressure. Yaani kwanza tunajiamini sisi wenyewe, kwanza tuna uhakika wa ushindi kabla hata pambano. Kwa sababu tunamwamini na kazi zake tunaziona, sio moja sio mbili. Na jitihada zake ndo zinatupa sisi moyo. Sawa bwana. Yaani kwa kifupi swala la ushindi hilo liko wazi. Labda litokee la Mwenyezi Mungu. Yaani ukileta ukongwe, sijui ukongwe, yani na ujamaa kwa sasa hivi jinsi alivyo, hivyo vitu aondoe kabisa. Sababu hii ni kazi mpya kaka. Wewe mwenyewe unajua kazi mpya ikoje kaka. Hii ni kazi ambayo inafanyika, yani hii si, yani kwa kifupi hatuna pressure na ile pambano. Yeye ndo aendelee na kona kona zake. Maana yeye si tulivyomzoea ni kona kona, tunaweza tukajipanga na pambano yakatuletea mchezo. Yaani mchezo yeye ndo anatuletea, sio sisi. Sisi tunamtamani yani hata ingekuwa bila hata glove. Yaani bila hata kuvaa glove muda wote saa yote. Yaani si fresh. Sawa bwana, ila mwambie asitukwepe. Yaani awamu hii si tunakuja kivingine, asitukwepe. Akitukwepa kwenye ulingo tutamfuata mtaani.
Kwa majina naitwa Ayubu Mwankina, bondia katika jimu ya huyu ndugu yangu Renald. Kwanza ningependa nizungumzie kwamba maandalizi ya huyu jamaa, jamaa kajiandaa vizuri sana. Kwa hiyo Babuu Ruda, na mimi unanijua vizuri na wewe unamjua, nakwambia hivi, ikifika raundi ya tatu, umefika wewe raundi ya tatu, basi tutamwambia refarii amalize pambano, wewe umeshinda. Yaani ikifika raundi ya tatu, mimi tutarusha taulo, wewe umeshinda.
Inshallah naitwa Maneno Abdalla. Jina langu maarufu mimi naitwa Wapite. Mimi ni mjomba wangu na namwomba kila laala kwa Mwenyezi Mungu amjalie ndonga zitoke. Ndonga zitoke. Ndonga zitoke. Mpinzani wetu atakaa chini atatulia. Ushindi kwetu si lazima. Tunamtegemea Allah na sisi tuko vizuri kwa uwezo wa Allah.
Majina anaitwa Charles Thomas. Maandalizi tushafikisha maandalizi yetu 100%, hatujaanza kujiandaa leo wala jana. Kwanza ukae kijua hiki ni kipolo. Ndio kinaenda kuliwa tarehe 22. Mara kwanza kakimbia hapo Jamhuri, kajifanya bibi mamake mkubwa, si bibi yake anaumwa. Sasa hivi kama mamake anaumwa mbele hospitali kabisa. Sisi tunamuua. Maandalizi tunafanya tunakuua Ruda. Sisi tunakuua.
Naitwa Shomari Rashid Haruna. Raundi ya tatu tu atoboi kamkubwa. Raundi ya tatu atoboi Babuu Ruda.
Kibarua kizito unaenda kukutana na Babuu Ruda huyu.
Yaani unajua maana amazing wewe mwenyewe. Hilo amazing hajajipa mwenyewe, kapewa na watu ambao ni sisi. Sawa. Kwa kazi yake tunaijua, ndio maana paka tukamuita amazing. Yuko vizuri kama unavyomuona.
Hebu mwambie sasa Babuu Ruda anakutazama hapo.
Babuu Ruda, nadhani unatujua vizuri na mimi mdogo wako unanijua vizuri, tunaishi sehemu moja, lakini sinaga kazi mbovu na sipendi kushangilia kitu kibovu hata siku moja. Kwa bondia wetu tunamkubali na tunamwamini. Raundi ya tatu atoboi Babuu Ruda.
Ushindi lazima.
Yani it is very important, amazing. Appreciate that. Well done, well done boy.
Jina lako chapa la.
Bana, mimi naitwa Ramadhani Omari aka Baba Vinashi, au sio? Huyu ni mdogo wangu Leonard, au sio? Hii ni dabi. Yaani leo hii ni dabi, mwanzo alitukimbia. Sasa hivi anakufia hapo, sina maneno mengi.
Kipolo lazima kilipo.
Lazima. Kakimbia mara kwanza, ila sasa amerudi. Kwa hiyo nipo da, baba anaumwa, sasa hivi amuugize babake mapema. Sisi tunaua.
Tarehe 22 sio mbali.
Sio mbali, kesho kutwa tu. Siku hazichelewi.
Hebu mwambie pale anakutazama.
Bwana Ruda, mimi nadhani unanielewa mdogo wako. Enzi hizo umetuonea wakati tunacheza mpira. Sasa hivi unakuja kufa kaka. Yani kashatuonea sana kipindi tunacheza mpira na matama ametupiga. Sasa sisi tumekuwa, nipo na mwamba huyo hapa. Lazima mdondoshe bro Ruda. Kaza roho bro.
Kwa majina naitwa Riziki Yasini, ni mkazi hapa Kichangani. Ya Babuu Ruda namjua vizuri na bondia wangu namjua vizuri, Leonard namjua vizuri, wote nawajua vizuri. Na mimi pia ni mwalimu msaidizi wa bondia wangu hapa Leonard. Najua siku hiyo Ruda ndio tunamstaafisha ngumi Tanzania hapa, hatacheza ngumi tena. Kwa sababu kazi na umri. Unajua kila kitu kazi na umri. Ukishafika umri wako, sisi tumeshacheza ngumi tumepumzika, basi narudi na Ruda na apumzike sasa, ameshafika muda wake, aachie vijana nao wacheze ngumi sasa hivi. Nadhani atapigwa combination round ya 4 atakuwa amemaliza mchezo wote. Kwa sababu round ya kwanza tutamsoma, round ya pili tutamsoma, round ya tatu kwa sababu atakata pumzi, round ya tatu, round ya 4 anapigwa vitasa vingi, anakaa chini. Watanzania wote nawaambieni huyu dogo sasa hivi yuko vizuri, naomba wote tumsupport, tumkubali. Na mimi nishacheza ngumi miaka yote mpaka anakuwa nimeshakuwa mzee sasa hivi, nimeshatokea kwenye ngumi. Nimemwangalia udogo, nimemtrain vizuri mimi mwenyewe nikiwa mwalimu msaidizi kwenye gym yake, nimemtrain, najua kabisa atafanya vizuri kwenye mashindano yote ya kimataifa atakayokuwa anapanga.
Anaitwa Shiza John Madeke, ni mjumbe wa Kichangani, mtaa wa Kichangani. Tunamwombea sana Lenadi akafanye kazi njema, atuletee heshima ndani ya mtaa wetu, na sisi tunapambana, tunampa ugali kuanzia leo. Tunachanga yani atuletee ushindi, anakula kila kitu, dakika 10 tu nyingi Lenadi kashashinda. Na vijana wengine wote muhamasike katika michezo hii ya ngumi, iwatie nguvu. Mwenyezi Mungu akutie nguvu Lenadi, akujalie, akuzidishie, tukupokee kwa ushindi mkubwa ndani ya mtaa wetu wa Kichangani. Babuu Ruda yeye kwa sasa hivi hana nafasi, atatulia kwa mwanangu Lenadi ninavyomwamini, dakika 10 nyingi. Ushindi lazima.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.